Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu, ndugu zangu Waislamu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kuniendelea kunipa afya na kunipigania. Rehema na amani zimwendee mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahali zake na wale wanaofuata mwenendo wa huyu mtume mpaka siku ya Kiyama. Waislamu, bado tuna endelezo. Endelezo letu ni mkalete mafuta chupa mbili. Endelezo letu ni kuendelea kuisemea Qur'ani, kwa sababu mtetezi wa Qur'ani tumebaki ni sisi Waislamu. Mtume hayupo, maswahaba wapo. Na mimi nitoe tanbihi kwa Waislamu, na naapa wallahi wa billahi wa tallahi, yeyote Muislamu anayetuangalia na akafanya mzaha na kibri kwa haya tunayoyasema, asifuatilie na asiumie wala asiguswe, ajihesabu na kuangalia Uislamu wake na mashaka, na kesho atakwenda kujibu. Hakuna unachokipenda sasa. Tumekaa sisi ni mipira Simba na Yanga, basi ujinga mtupu. Tembea leo humu Uswahilini humu, tembea mitaa yote ya Waswahili, Magomeni, Ilala, sijui Manyamala, utakuta Muislamu hata kazi imeshindwa kufanya, imekaa tu kama mizuzu kwenye TV. Mijitu mizima, mijitu mizima imebaki ushabiki kushabikia Simba Yanga. Ukiangalia ile mijitu inayosafiri na kukata viuno kwenye mipira, 90% ni Muislamu, inayofadhili mambo ya kishenzi ya ovyo. Hiyo ni Simba na Yanga ni Muislamu, Azam ni Muislamu. Nakwambia ni kweli. Shejongo juzi alisema pale hotuba yake, mnavaa t-shirt ya Simba na Yanga ni kamari, mtakwenda motoni nyinyi Waislamu mazuzu. Acheni uzuzu, mtakwenda motoni kwa ushabiki wa vitu vya hovyo. Simba Yanga, yale machata mnaovaa, mnanunua t-shirt kamari. Na kwa Muislamu kamari ni haramu. Kwa nini Waislamu hamguswi na dini? Mnaguswa na vitu vya hovyo tu nyinyi. Hivi hizo t-shirt za Simba na Yanga zingekuwa ni t-shirt zinatengenezwa na shekhe, mnunue ili mumsupport, mngenunua? Msingenunua. Sasa mimi nataka nimjibu huyu Katonta anayesema yeye alikuwa imamu. Anadanganya watu, ametoa na haya anayapata kuyasema kwa sababu Waislamu washughuliki na dini tena. Tungeshughulika na dini, huyu bwana asingepata nafasi ya kudanganya watu. Sio auawe, mtu asitafsiri ataka auawe. Watu wangemjibu vizuri tu, vyombo vyote vya Kiislamu vingejibu. Mpaka yeye mwenyewe angeona aibu kuyasema haya. Ni kweli kujibu haya si kila aliyesoma Qur'an unaweza kuyajibu haya. Hapana. Huu ni ukweli. Lakini angalau kuonyesha tu kwamba unachukizwa na haya yanayosemwa. Mmoja kanitumia leo ka comment kwenye YouTube yangu, anajifanya ili aonekane kwamba ni mwema mcha Mungu. Shekhe, tunaomba hayo mambo usione ya Arusha, sisi wengine tunaumia sana kwenye dini. Mjinga kabisa huyu. Kwani kwa akili yako sisi tunarusha ili kumpromote au kufurahia ukafiri huu? Sisi tunarusha ili Waislamu wachukue tahadhari. Wachukue tahadhari kwamba huyu mtu ni adui wa Mungu na adui wa Mtume. Na mimi nitajibu tu. Akisema, akidanganya, akitaja Uislamu, akitaja Qur'an, akimtaja Mtume, mimi nitajibu. Kwa vyovyote nitajibu. Sintoacha. Hata kama Waislamu mkae wote kimya, mimi nitajibu. Kwa sababu kukaa kimya ni kukubali kwamba haya mambo yamo. Haya mambo hamna. Ni maneno yake ya kutengeneza tengeneza ili apate kiki kwa Wakristo, kwa sababu Wakristo wengi ni wajinga. Wao uliwaita Waislamu juzi wajinga, mimi nasema wazi Wakristo wengi ni wajinga. Na dalili iko wazi. Huwezi kulinganisha ujinga wa Waislamu na ujinga wa Kristo. Waislamu watakuwa wajinga kwenye mambo mengine nje na dini, lakini kwenye dini Waislamu wanaisoma. Ukiona Waislamu wamekaa kimya, basi ujue tu ni udhaifu wao, lakini si kwamba wanakaa kimya hawajui cha kujibu. Wanao ya kujibu mengi mengi sana. Ndugu yangu ametoa klipu nyingine, alishaitoa siku nyingi. Napenda leo nijibu.
Kichwa cha habari ameandika kinasema shetani anafanya kazi ya Allah. Kwa kama shetani anafanya kazi ya Allah, ina maana sisi Waislamu tunafanya kazi ya shetani. Na kama tunafanya kazi ya shetani, ina maana sisi pepo kwake hakuna, ni moto. Kitu ambacho si kweli. Mungu ametoa ahadi watakaoingia peponi ni Waislamu. Na kama anasema uongo, Mkristo yote asimame aniambie Mwaipopo, aya hii Wakristo tunaenda peponi, asimame kwa ushahidi wa Qur'ani au kwa ushahidi wa Biblia, anipe. Na ndio maana nilipotaka kuandaa mjadala, Timotheo ameishia mitini, kakimbia kwa sababu anajua ni muongo. Mimi nilikuwa Mkristo namjua, anayoyasema ni ya uongo, na mbinu zote anazotumia mimi nazijua. Nazijua. Sasa ameenda mbali, akamtaja Anas ibn Malik, akasema Anas ibn Malik ndo anaelezea, akaonyesha kitabu kimoja kinaitwa Muntahabu Hadithi. Hicho hapo anakionyesha kinaitwa Muntahabu Hadithi. Sasa hebu kabla sijatafsiri hii aya aliyoitoa sura ya Toba sura ya 9:51, hebu msikilizeni huyu mtu alivyokuwa muongo.
Dayo ya X Imam TV. Mie wako Ismail Said na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, lugha ambayo naweza nkaitumia kukaribisha huenda nisiweze kuielezea kwa ufasaha, lakini nielewe kwamba nimekukaribisha kwa moyo mkunjufu. Na kabla sijapiga hatua, yapo mawili matatu, lakini kwanza nitaje kichwa cha somo. Je, Waislamu wanafaa kumlaumu shaitani? Kichwa chenye somo siku ya leo, baada ya muda mrefu hatukuwa pamoja. Je, Waislamu wanafaa kumlaumu shaitani? Kwa nini nimetangulia kama swali? Kwa sababu napenda kama kuna Muislamu atanifuatilia kwa hivi baadaye, asipandishe jaziba wala hasira, aseme, atoe hoja ya kukanusha kwamba hayo tutakayofundishana siku ya leo hayamo katika vitabu vyao. Hilo ndo kwa sababu nimetaka maswali. Ukisema akija Muislamu aseme hajui, hilo halijamaanisha yale tuliyozungumza hayamo katika vitabu vyao. Tunachohitaji sisi wa Kristo, Muislamu kuja kusema hayamo. Hii ndo la kwanza. La pili aseme yamo, pengine tunayafahamu kimakosa, kisha tuelezee anayafahamu vipi. Huko ndo kufundishana, sio kuja tuna lugha moja hajui. Hilo si tamko la mtu anayejua. Namba 2, nimesema anaweka utangulizi. Kwa hivyo kichwa umekiona. Je, kwa nini Waislamu? Je, Waislamu wanafaa kumtukana ama kumlaumu shetani? Tutaangalia aya ya Qur'ani, tutaangalia hadithi mbili vile na vile vile. Jambo la pili, ndugu zangu wapendwa, mchana kwenye saa 8 nimeweka kipande cha dakika 15 kuwashukuruni sana kwa jambo ambalo mumelifanya. Mimi sitaki kutaja mtu hapa jina, na unajua kwa nini sitakutaja, lakini nikisema hivyo wajua umenitendea nini. Ndugu zangu kutoka Bongo Tanzania kule, Mungu akulipeni kila la kheri. Mungu akulipeni. Baadhi yenu tumewasiliana kwa njia ya WhatsApp, nambari yangu ipo. Ukiona sijawasiliana nawe kwa njia ya WhatsApp, jua nambari yako sijaipata ama haipo kwenye WhatsApp. Kwa hivyo hakika Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, msimame siku zote kumfanyia Mungu kazi. Ndugu zangu kutoka Kenya vile vile nikatoa shukrani zangu kwa sababu nyinyi ndugu zangu tuko karibu hapa. Ndugu zangu kutoka nchi mbalimbali ambazo siwezi kuzitaja kwa ule mkanda wa saa 8 nimetoa shukrani zangu. Lakini kwa sasa hivi naomba tuingie kwenye fundisho. Ikiwa network itakuwa na tatizo, naomba kama kuna moja iwanifuatilia aniambie kwamba network ina tatizo. Na tatizo gani nalokusudia? Ikiwa sauti na mdomo haviambatani, ilo ndo tatizo nalihepa sana. Yaani mie naongea inatetemeka tetemeka, mdomo na sauti vinakwenda tofauti. Ikiwa hiko hivyo, basi itakuwa bora zaidi uweze kunijulisha. Tutaangalia katika Qur'ani, katika somo ambalo kichwa kinasema, je, Waislamu wanafaa kumlaumu sheitani ama shaitani? Qur'ani, tutaangalia ndani ya Qur'ani. Wacha nikutajie Qur'ani aya gani, then hadithi mbili tatu ambazo zitajenga somo hili. Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 51. Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 51. Kisha tutaangalia katika kitabu hiki kidogo kimetoka mkava yake, gamba lake limetoka, lakini naamini unaweza ukakiona hapa. Gamba limetoka, unaweza kuona kinaitwa Muntakhabu Ahadith. Muntakhabu Ahadith kama imeandikwa hivyo. Kitabu hiki kimekusanywa ama kimekusanya hadithi kutoka katika vile vitabu mbalimbali vya Sahihi Bukhari, Tirmidhi, Abu Daud na Ibn Majah na wengineo. Hadithi ambayo tutaangalia hapa katika kitabu hiki pia ndani ya Bukhari nitaitaja. Taangalia hadithi kwa hiki kitabu tutaangalia ukurasa wa 75, ukurasa wa 75. Hadithi kwa hapa, hadithi nambari 119 ndani ya hiki kitabu. Lakini katika Bukhari, katika Sahihi Bukhari, hadithi hiyo unaipata ni hadithi nambari 6595. Katika Sahihi Bukhari hadithi ambayo utaimega ni hadithi nambari 6595. Vile vile katika kitabu hiki tutaangalia hadithi nyingine katika ukurasa wa 76, ukurasa wa 76, samahani, hadithi nambari 122 ni cha Kiislamu, na nadhani tutaambatana. Nyinyi ni walimu, darasa ila saa 3 huwa la walimu. Ukiwa una maoni ama pengine nimesema jambo ambalo halifahamiki, tafadhali unaweza ukanishtua ukanambia hapo sikuelewa. Basi niangalie wale ambao wameingia wakatuma jumbe zao. Mmoja tayari ashatuma ujumbe, anaitwa Elisha Okiru. Elisha Okiru anasema Waislamu wasimlaumu shetani kwa sababu Qur'ani sura ya 15 aya yake ya 39 Allah alimpoteza shetani. Allah alimpoteza shetani. Asante sana ndugu yangu kwa kujiunga katika darasa siku ya leo. Kwa nini nasema, kwa nini nimetumia kichwa? Waislamu hawafai kumlaumu shetani, ama je, Waislamu wanafaa kumlaumu shetani? Mesema tutaangalia Qur'ani sura ya 9 aya yake ya 51. Inasema kwa Kiswahili, sema. Muhammad anaambiwa aseme, halitatusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu, yeye ni Mola wetu, basi Waislamu na wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.
Naomba ufahamu usemi wa maneno hayo. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Maneno haya kisha niyalinganishe na hadithi then na aya mbili tatu ndani ya Biblia nikijaliwa, kisha wewe ujue sasa nikuwekee nukta nyingine, kwa nini Waislamu hawafai kumlaumu sheitani, bali wanafaa kukubaliana naye. Sijui kama anaeleweka. Huenda hapo pakawa na yuatukana. Sasa hilo sivyo. Aya inasema, sema halitatusibu, yani kwamba jambo lolote haliwezi likampata Muislamu illa ma kataba Allahu lana, ila lile ambalo Mwenyezi Mungu katuandikia, maana kwa Waislamu. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linamkuta Muislamu, nazungumza Uislamu maana nasoma Qur'ani. Sasa wewe ukitaka kusema hata Ukristo utanipa aya na hadithi ambazo nitatoa. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linampata Muislamu, Muislamu yuwapitia ni lile ambalo Allah ashawandikia. Sasa pengine aya hii inaweza ikawa haina tafsiri na si vizuri nitumie tafsiri ya mdomo wa kwangu. Hebu tuulize hizi hadithi mbili ambazo ni sahihun. Je, nini maanake kwamba Waislamu hawafai kumlaumu shetani, bali wanafaa wamshukuru ama wakubaliane naye kwamba chochote kitakachofanyika likamsibu jambo, Muislamu hafai kabisa kumlaumu shetani. Wacha kwanza tusome hadithi. Ayo umeipata, halitatusibu. Qur'ani sura ya 9 aya 51. Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema Muhammadi, halitatupata jambo lolote ila lile ambalo Mwenyezi Allah subhana jalla sha'anu katuandikia. Qur'ani, I mean hadithi sura ya hadithi ukurasa wa 75. Ile hadithi ambayo nimekutajia tayari, naomba nisome uisikize. Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesimulia. Sikiliza hii hadithi, ishatolewa na wasomi na walimu, Mwalimu Chaka, Mwalimu Daniel na wengine wameizungumzia. Mie nafanya marudio tu. Sasa isikilize kisha niambie, Muislamu anakudanganya anapomlaumu shetani. Inafaa Muislamu akubaliane na shetani asilimia kwa kila kitendo. Hapa sasa najua sitaeleweka mpaka some hadithi. Anas bin Malik ambayo Anas alikuwa mtumishi wa Muhammad alipofika Madina, radhiallahu anhu, amesimulia kuwa Nabii sallallahu alaihi wasallam amesema, Allah amempa dhamana malaika moja. Allah amempa dhamana, kwa lugha nyingine mamlaka, malaika moja. Kuna malaika moja ambaye Allah amempa dhamana tumboni mwa mama, malaika moja tumboni mwa mama. Manake huyo malaika Allah amempa mamlaka, dhamana, ashughulike na
Waislamu mmeona hii aya ameitoa 9:51 ndio inasema Qur'ani kitabu cha shetani. Kuna shetani ametajwa hapo. Mimi naomba, sitaki kuisemea, nataka isomwe watu wote wasikie, ili wamuone Timotheo huyo anajiita Ismaili si mzima. Na hii naona ni laana ya kuacha Uislamu au ni laana ya kufuatilia vitabu vitakatifu vya Mungu na kuvikashifu. Na wallahi billahi tallahi thumma wallahi, na hapa nikiwa nipo Tanzania, Timotheo hatofikia mwisho mwema, mwisho wake hautokuwa mwema, utakuwa ni mgumu sana. Na mimi namueleza kweli, ni bora apambane na Mwaipopo kuliko kupambana na maneno ya Mungu. Mimi hata kunitukana, mimi sio mtume, mimi sio nabii, mimi sio swahaba, mimi ni binadamu tu, nakula, nalala, nafanya matamanio yote ya kibinadamu. Lakini unapocheza na maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ambayo Mungu ameyatakasa, kasema ni kitabu kitukufu, hakina hofu wala shaka yoyote, kinawaongoza watu wanaomcha Mungu. Wewe unasema hiki kitabu ni cha shetani? Hebu tuwekewe, msikilize. Wameshamsikiliza eh? Nafikiri tayari mmeshamsikiliza. Sasa tuitafsiri hii Sura Toba sura ya 9:51. Hebu tusome taratibu kabisa.
Sema halitatusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu.
Mungu anamwambia Nabii Muhammad aseme, atuambie sisi, halitotuthibu jambo lolote Waislamu ila lile alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Na hapa tunajifunza kwamba hii ni tauhidi ya hali ya juu. Yaani ni tauhidi, ni imani ya hali ya juu Waislamu wanaambiwa. Kuonesha kwamba Muislamu hataki kuweka vikolombezo kolombezo, ili somo na makana linampwekesha Mungu. Sasa Mungu anamwambia Muhammad, sema waambie Waislamu wasihofu na lolote. Hakuna linalowafika Waislamu na kuadhibu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, dua inaondoa kadari ya Mungu. Unapokwenda kwa watu wa kuombea dua, ina maana unamuomba Mungu aondoe ile mtihani migumu iliyokuwa umewekewa na Mungu. Na Mungu anaiondoa kweli. Wewe unafikiri kwa nini mtu akitaka kusafiri anapanda gari, anapanda ndege, anapanda treni, ana drive yeye mwenyewe, anasema ngoja tumuombe Mungu? Kwa nini anamuomba Mungu sasa? Kama ni wazi kama anapomuomba Mungu anamwambia Mungu, ile kadari mbaya ulikuwa umenikadiria na kuomba ya Rabbi uiondoe, na Mungu anaondoa. Kwa hiyo dua inaondoa kadari ya Mungu. Na ndio hiyo kazi Waislamu wengi huwa tunaifanya.
Yeye ni Mola wetu, basi Waislamu wanamtegemea Mwenyezi Mungu tu.
Yeye ni Mola wetu. Basi Waislamu wote duniani wanamtegemea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Waislamu hatuna tabia kubabaika na mtu. Mimi nazungumza hapa, Waislamu wananisapoti kwa sababu nasema maneno ya Mungu. Kunisapoti na maana wanasapoti dini. Ukinibomoa Muislamu mwenzangu, unadhoofisha dini, unabomoa dini. Ila nikitoka hapa sasa nikienda nje na hapa, kama una chuki zako tengeneza chuki tu juu ya Mwaipopo. Lakini ninapoisemea dini, jaribu niheshimu. Mungu anasema sisi tumtegemee yeye tu. Endelea mwalimu.
Sema nyinyi hamtutazamii sisi ila kupata moja katika mema mawili,
Bas.
ima kushinda tukapata ngawira au kuuawa tukapata pepo.
Bas. Aya hii ni kwa ajili ya vita. Ima Muislamu ashinde apate ngawira alizoteka katika vita, ima ukimuua anakwenda janna katika njia ya haki. Sasa kuna shetani hapo katika hii aya. Anatoa hii aya 9:51 anawadanganya Wakristo kwamba aya hii ndio inasema Waislamu wanamtegemea shetani. Huyu mtu kafilisika, na hii si kingine ni laana. Huyu mtu ana laana. Na mimi nakwambia Timotheo, Bwana Ismaili na Yesu Isaka, utajua mwenyewe jina lako. Kama umekwenda kwenye Ukristo kupiga hela, wewe piga hela. Katika Uislamu sisi mambo ya utapeli wa kupiga hela hakuna. Na hata ukisema upige hela utampiga nani katika Uislamu? Waislamu wote wanajua dini, utampigaje hela? Muislamu anatoa hela yake kusapoti dini, sio kusapoti mtu kwa mambo yake ya kishenzi. Muislamu anasapoti dini, na ndio maana nimeanza kuwakanya Waislamu waachane na Simba na Yanga, wasishughulishwe sana na hiyo Simba, Yanga, Azam, waachane navyo, washughulishwe na dini ya Mungu na suna za Mtume, wakeleketwe na dini ya Mungu na suna za Mtume. Waislamu, ningewaambia acheni kufadhili hivi vitu vinakupotezeni muda. Najua wapenzi wa hivi vitu mtanichukia, chukieni, mtanichukia. Hata kama ni biashara, bora mfanye biashara itakao karibisha nini kwa Mungu. Lakini biashara ya mpira haina ukaribu na Mungu. Mnatangaza kamari.
Na anayesimamia kamari hiyo ni Muislamu. Tena anasali, anasijda. Je, mnategemea nini kwa Mungu? Kamari ni sehemu ya riba. Na Mtume amesema uchache wa dhambi ya riba, uchache wake umpeleke mama yako mzazi mbele ya Alkaaba ukamzini. Subhanallah. Subhanallah. Waislamu mnadaika na kucheza kamari kwa ajili ya mipira. Mko tayari kwenda motoni kwa sababu kuipenda Simba na Yanga na Azam. Mnanunua t-shirt, mnasapoti ukafiri. Subhanallah, Malik Qudus. La ilaha illallah. Waislamu, Waislamu, achaneni na mambo yasiyokuwa na maana. Ni ukafiri kabisa. Kama Mtume anasema uchache wa dhambi ya riba, kwa sababu hiyo ni riba, ni kamari. Kamari ni riba. Unachukua jasho la mtu bila kulifanyia kazi, ndio riba. Riba ni ongezeko la pesa ambayo hukuifanyia kazi. Umeenda kufungua fixed account, pesa inaongezeka, ile ni riba. Ndio maana Waarabu wengi hawayataki hayo mapesa. Wewe unaenda kujiingiza kwa ajili ya kufu. Mimi ni wanasaini Waislamu, acheni. Kwa hiyo huyu bwana nimemjibu leo kwa ufupi hivi, ni muongo na nitaendelea kumjibu, mimi siachi. Hata kama peke yangu nitaweka bando, mimi nitamjibu tu. Mimi nitajibu tu. Kuna baadhi ya watu wamenishauri, bwana Mwaipopo, ungeendelea tu kuhamasisha watu wachangie ule mkutano ili watu wafundishwe, sio lazima awepo huyo Katonta anayemtukana Mungu na Mtume, lakini vitabu tu vizungumze. Lakini kajiuliza, nani atakayefadhili? Atakaye sponsor yuko wapi? Kwa sababu kazi ya mkutano sio kumlenga mtu. Kazi ya mkutano ni kusaidia nafsi za watu. Kwa hata kama huyu bwana Timotheo asingekuja, ilikuwa ni mkutano kuziongoa nyoyo za watu. Ndio kazi kubwa ya mkutano. Na ndilo lengo tulilokuwa tunalilenga, kwamba Waislamu changieni, toweni, tufanye mkutano huu ili kuziongoa roho za waja wake. Ndio lengo hilo tu. Lengo lilikuwa ni hilo, na hilo ndio lengo, kwamba watu wachangie ili tuongoe nafsi za Waislamu. Na huyu bwana anawadhofisha Waislamu ambao hawakusoma, anawababaisha Waislamu ambao hawajui dini. Mitandao yanafika sehemu nyingi duniani, yanakaa miaka dahari, watu wanaona, wanakufuru kwamba tumeambiwa na mtu aliyekuwa shekhe na kumbe si shekhe. Kwa hiyo Waislamu wako watu wenye uchumi wanao uwezo wa kusema bwana, fanyeni mkutano hapa, kafanyeni na hapa, kafanyeni na hapa, sisi tunakodi vyombo, wanaleta kila kitu wao, funga teneti, weka viti, Waislamu watangaziwe, waje wapate maneno ya Mungu. Wanao uwezo Waislamu, lakini uwezo bila imani ni kazi bure. Uwezo wa Waislamu wengi bila yakini, bila akida sahihi, bila tauhidi ni kazi bure. Ndio maana unamkuta Muislamu ana mapesa, lakini pesa zake hazina athari yoyote kwenye dini. Muislamu ana mapesa, lakini pesa haina athari yoyote kwenye dini. Muislamu kasoma dini mpaka utamshangaa, lakini elimu yake haina athari yoyote katika dini. Ni mufilisi na kuleta dhuluma kwenye dini. Yeye kazi yake kubwa akifikiria, ni msomi wa dini, anakwenda anaomba matajiri, yani mpaka tajiri akimuona anakimbia. Mpaka matajiri wamekuwa wanakuja kusali msikitini nje ya misikiti kwa kuogopa kupigwa mizinga. Kwa sababu anatakiwa kuombwa ni Mungu tu Waislamu. Mwanadamu si wa kuombwa kila siku. Utamuomba ya kwanza atakupa kwa aibu, ya pili atakupa, ya tatu yani sahaba. Nini maana yake sasa? Niomba tu shehe, mimi nafanya kazi. Kafanya kazi na wewe. Kwa sifa ya mwanadamu si kuombwa. Anastahili kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ukimuomba sana anaona kero. Mwenyezi Mungu ukimuomba anafurahi, anakupa. Niende hatua ya pili. Kuna Muislamu mmoja leo kanipigia simu, yuko Zanzibar, akaniambia Sheikh Mwaipopo, nimekuelewa kuhusu mafuta, hebu nielezee vizuri. Labda nifafanue mafuta yenyewe ni hapa, ambayo imekuwa gumzo kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wengi imekuwa inafanyia miujiza. Sio muujiza, muujiza ni Qur'an. Yaani yamekuwa yanawafanyia mambo ambayo hawakutegemea maskini ya Mungu. Mtu ameugua miaka mitatu minne, Lakini wallahi anapaka mafuta haya anapona. Mafuta haya labda kwa haraka haraka yanatibu maradhi ya kishirikina, sio maradhi ya hospitali, maradhi ya kishirikina. Maradhi hayo ya kishirikina yana dalili nyingi sana ambazo wewe mwenyewe ukiwa nazo utayajua. Watoto wa kike kuto kuolewa, ukifanya biashara haitoki, ukiuza huuzi, ukiwa na pesa haikai, unachukiwa na watu bila sababu, maumivu makali sana ya kichwa, mgongo, kiuno kwa kinauma sana, kinapepeta, ndoto mbaya usiku, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Shekhe, ndugu yangu, mafuta haya yatakusaidia sana. Unapaka, naomba mnielewe, unapaka asubuhi mwili mzima, nenda ofisini. Unapaka usiku mwili mzima, pumzika na mkeo. Hayana miko ya kula chakula wala kwenda popote. Unapopaka mafuta kama una uchawi, unaweza ukasikia mwili wako unachoka sana. Na katika huo uchawi mtu unaweza ukalogwa hata kisukari, ukalogwa tu kisukari. Unaweza ukalogwa hata pressure. Unaweza ukalogwa hata ukimwi. Na hapa Mungu ni shahidi. Nimekutana Arusha na binti mmoja, yule binti alikuwa mrembo sana lakini Mkristo. Yeye ana ukimwi. Nimekutana binti mmoja Morogoro pale Msamvu, nilikuwa niko hoteli moja Msamvu. Yeye kalogwa ukimwi. Kamkataa mwanaume mmoja Kigoma Kasulu. Akakubali kuolewa na mwanaume mmoja ambaye ni mwalimu wa shule. Mumewe kaja kusoma pale degree education. Kaja kwangu, yule mama kumbe ana jini kamtia ukimwi. Kwa ninavyoyasema mimi nayajua na yapo. Unaweza ukalogwa hata upofu, ukajikuta kipofu tu uone. Unaweza ukalogwa kukosa kazi tu, au pesa unayo kabisa lakini huna furaha. Unashindwa kufanya tendo la ndoa na mkeo. Umelogwa au na mumeo. Ukiingiliwa unasikia maumivu makali sehemu za siri. Ukibeba mimba inatoka au bebi mimba. Utakuwa unatumia kunywa kifuniko hiki asubuhi kabla hujakula kitu na jioni kabla hujakula kitu. Chupa hii moja ni shilingi 20,000. Nataka nirudie, chupa moja ni shilingi 20,000. Sasa unapotaka utumiwe Arusha au Mwanza au Nairobi au utumiwe Zanzibar, utalipia sasa hiyo gharama ya kutuma. Mimi nitakutumia, lakini unalipa mwenyewe. Mafuta haya kuna watu kazi yao wanawangiwa na wachawi usiku, nyau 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 nyau, wewe paka tu wewe. Kuna watoto wanashindwa kuwa na uelewa sana shule, mpaka haya. Labda nirudie, yanapatikana wapi? Hii ni zeituni pure. Ukisikia zeituni ambayo Mungu ameitaja katika Qur'ani surati Nur ni hii. Sio olive oil. No. Olive oil yako madukani mengi, kwenye masupermarket Mombasa, Dar es Salaam, Nairobi. Yapo mengi wanakula watu wenye cholesterol. Haya baba, sio, hii ni zeituni original. Inatoka falme za Kiarabu, Palestine ndio inakotoka hii. Watini wa zaituni, watuli sini ndio hii. Ambao ni neema, ni baraka kubwa sana. Na nyumba yoyote inapokaa zeituni, mchawi aingia wala shetani. Qur'ani imethibitisha. Imesema wala shariki wala gharibia, mti huko mashariki wala magharibi. Na wafadhili wote wa vitabu hivi vya kidini wanasema shetani hajawahi kuweka kiti chini, shetani hajawahi kukaa chini ya mti huu. Kwa sababu mashetani wengi hupenda kukaa kwenye miti mikubwa. Hajawahi kukaa na huu mti hauna kivuli. Kwa hiyo atakayehitaji, namba yetu ya simu iko hapa, atapiga, awe Muislamu awe sio Muislamu. Hii ni huduma. Lakini natoa angalizo kwa Timotheo, kwa Bwana Ismaili, acha kucheza na Qur'an. Na klipu ya pili ipo, ameelezea. Kesho tutajibu tena. Yaani kila anazozitoa mimi nitakuwa najibu tu. Na huna elimu Timotheo, wallahi na hapa huna elimu, ni debe tu. Ni debe tupu, halina kitu, empty ndani, hamna kitu. Kama unayo elimu, mimi niko tayari kufanya dialogue na wewe hata ukiwa huko huko Nairobi, hata ukiwa huko huko Mombasa, mimi niko Tanzania. Kama utakuwa tayari, tuma klipu, alafu nitakapokupeleka mchaka mchaka. Dunia yote tutaialika. Wallahi na hapa, wabillahi watallahi. Kama uko tayari Timotheo, tuma ujumbe mara moja. Chaka yuko Marekani, anaweza kawa mwenyekiti. Tutafanya dialogue ya muda wa masaa 3 kuanzia saa 3 mpaka saa 8, na watu hawatolala. Wakristo kwa Waislamu watafuatilia. Wewe umesema una elimu, mimi sina elimu. Mimi niko tayari kufanya dialogue na wewe. Dunia sasa hivi iko kiganjani. Tutajaza bando tayari 200,000 huko. Tutaweka mitambo vizuri kabisa, tutakuwa live. Wewe uko huko na mimi niko hapa hapa. Tutafanya. Kama uko tayari sema okay.
Afu one dunia ione elimu yako ni ya kweli. Nafikiri Waislamu mnasikia. Yes, kwa sababu Mwaipopo sina elimu ya dini. Mimi nataka, na Wakristo wamesema hivyo. Sasa nataka akiwa huko huko akiwa tufanye tu debate. Mimi nawashukuru sana watukufu wa Kiislamu. Mungu awabariki. Mwisho wa kipindi, mwanzo wa kipindi, usiache kusubscribe, kufuatilia. Fuatilia. Kesho tufuatilie ili nikupe jibu kama kweli bwana amekubali Katonta huyu. Fuatilie inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.